Ebana, mambo vipi? Naitwa Mika Ndaba. Hii ni AYO TV na millardayo.com, na leo tujifunze kidogo kuhusu sheria. Hivi ikitokea umenunua ardhi na kisha baadaye ukapewa hati ya kumiliki eneo hilo, kwa maana ni la kwako, lakini baadaye maisha yakaenda, ukagundua ya kwamba chini ya ardhi hiyo ambayo umepewa hati ya kumiliki ya kwamba kuna madini. Je, unafahamu kwamba madini hayo ni mali ya umma na si ya kwako?
Leo niseme tu kwamba ukiangalia Watanzania wengi walikuwa wafahamu, aidha wengine wanafahamu ni kwamba hali ambazo watu wananunua, mashamba ambayo watu wananunua, Watanzania natakiwa waelewe tu, ikitokea siku moja mtu yupo shambani kwake, mtu kwenye eneo lake, baada ya kuchimba chimba akaja kugundua kwamba katika ardhi hiyo kuna madini. Sasa tueleze tu madini pamoja na petroli ikigundulika katika eneo wewe ulilokuwa nalo, aidha una hati ya umiliki kwenye eneo hilo, aidha una document yoyote ya serikali ambayo wewe ndio mmiliki halali. Ukisoma sheria ya ardhi ya mwaka 1990, mwaka 1999 ambayo imefanywa marekebisho mwaka 2019, ukiangalia kifungu cha pili kiko wazi tu. Katika umilikaji wa ardhi ni kwamba petroli pamoja na madini hivi sio sehemu ya ardhi. Maana yake ni kwamba hata wewe ukigundua kwenye shamba lako, maana yake ni kwamba wewe sio mmiliki halali. Mali hiyo ni mali ya serikali. Sasa Watanzania inatakiwa wafahamu hivi, na ndio maana mnakuja kugundua sehemu nyingi ambazo madini yamepatikana, eneo lile linakuwa sio la mtu binafsi. Mtu hawezi kusema hili ni eneo langu, madini ni ya kwangu. Hapana. Madini ni mali itabaki kuwa ya public, lakini vile vile petroleum vile vile itabaki kuwa mali ya public. Mtakuja kuangalia kwa mfano Msimbati ilikuwa kuja kugundulika Mtwara, mtakuja kuangalia madini yaliyogundulika kwa mfano kule Mwanza, utakuja kuona sehemu ambazo na madini kule Shinyanga, sehemu zenye madini ukiangalia utakuja kugundua kwamba zile sehemu zinatumiwa na watu mbalimbali na ni sehemu ya public. Nafikiri hii ndio kitu kizuri ambacho Watanzania walikuwa hawafahamu, waweze kufahamu. Sisi watu wa Harvest League leo tumeona tuweze kuwashajisha Watanzania.
Okay. Na ikitokea sasa hivyo vitu vimegundulika katika eneo la mtu, pengine anaweza akalipwa ama akapata fidia yoyote?
Cha msingi ni kwamba serikali inatambua uwepo wa watu katika maeneo yao na watu wamemilikishwa maeneo yao. Maana yake ni kwamba ikitokea kwamba mtu eneo lake limegundulika na mgodi au na madini au na petroleum, hao watu watahamishwa, lakini wakihamishwa serikali itafanya compensation kwa wale watu ambao wanaishi maeneo yao. Watatafutia maeneo mengine, aidha wanaweza kawalipa kiasi cha pesa kwa gharama sio ya madini au petroleum, no, kwa gharama ya thamani ya lile eneo, kwa sababu wanapisha mchakato mzima. Nafikiri mtakuja kuangalia kwa mfano petroli imegundulika kule Mtwara, maeneo ya Msimbati, maeneo ya Madimba, watu mbalimbali wameweza kuhamishwa maeneo yale na wameweza kulipwa compensation.
Okay. Na kuna uwezekano wa mtu akagoma na akatolewa kwa nguvu ama kunakuwa na taratibu gani za kumshawishi mtu atoke pale?
Watanzania wanatakiwa waelewe kwenye eneo hilo lililoniambia. Wanatakiwa waelewe kwamba ardhi sio mali ya mtu binafsi. Hii ni public property. Lakini vile vile kwamba sisi tunapewa umiliki wa miaka kadhaa, miaka 33 au miaka 99. Mnafahamu hiyo. Maana yake ni kwamba unaweza ukanyang'anywa muda wowote endapo tu serikali ikitaka kulitumia eneo hilo kwa ajili ya manufaa ya public. Na naendelea kusema tu watu wa Tanzania waelewe kwamba haya maeneo yote mnayoona, hizi ardhi zote tunazomiliki, hizi land zote tunazomiliki sisi, maana yake ni kwamba rais amepewa mamlaka kama yeye custodian, na Mheshimiwa Rais ana uwezo wa kuterminate au kucancel hati ya mtu yoyote. Sasa hii ndio position ya sheria yetu ya Tanzania. Watu wajue hivyo kwamba rais ana power ya kuweza kucancel hati ya mtu yoyote aliyopewa. Endapo mtu akiwa mbishi, maana yake kuna ile inaitwa land acquisition, ule uchukuaji wa ardhi kwa ajili ya matumizi ya serikali. Maana yake ni kwamba unaweza ukanyang'anywa hata kama wewe mwenyewe hutaki. Ikitokea mbishi,